Ali kwa matokeo haya ulitarajia?
Hebu Unasikia?
Eh bana, waoji wanataka kuongea.
Ali mashabiki wa Simba wanaongea.
Taratibu.
Ongea nao.
Yaani shida ni kwamba kuna baadhi ya sehemu tumeonewa kwa sababu kuangalia ile goli la pili.
Haya mzee waka.
Kweli kabisa.
Goli la pili pale kuna mtu mmoja pale alianguka pale, umeona? Alichezwa rafu, umeona?
Sawa sawa.
Hebu cheza karoti, umeona? Hebu chezwa rafu, alafu akafanyaje? Akazima, umeona? Akakausha kabisa, baadaye ndio ikatokea goli la pili, umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu tumeonewa, alafu na kingine golikipa yule alikuwa sio mzoefu. Umeshaona bwana? Kwa ndio hivyo.
Sawa sawa.
Mbili ngapi? Nne, bado moja. Bado moja kaka.
Au tano.
Bado moja kaka. Tuliwaambia bado moja.
Nne hazitoshi.
Nne bado. Sio kipimo chetu hicho.
Tabulele. Tabulele. Hivi yani ubunifu wa Tabulele kutoka wapi? Tabulele.
Nashukuru. Najua mpira.
Anapongeza hizo semaji anapokea kwa mashabiki wa Simba.
Haya. Haya, nenda.
Ali umepokea semaji nyingi sana.
Football, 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 football wanangu.
Football.
Football wanangu, football.
Bana, umepokea pongezi nyingi sana kwa mashabiki wa Simba.
Wala.
Umepokea njoo hapa semaji akiwepo.
Njoo moji kwanza, moji. Njoo hapa moji mama.
Mwambie anachojisikia semaji wa Young Africans Football.
Kiukweli hatuna kocha.
Ndio.
Robertinho aondoke. Anatutilia gundu. Yaani kwa ufupi aondoke.
Subiri kwanza hapo hapo. Subiri kwanza hapo hapo.
Usiku wa manane.
Haya, Tabule. La, amjui.
Yaani kwa ufupi hatuna kocha.
Mmegoma.
Kiukweli Yanga ana kikosi
Usiku wa manane.
Tano.
kizuri, huo ndio ukweli, lakini Yanga kwa ufupi ana kikosi kizuri, lakini Robertinho aondoke, hatumtaki.
La tano. La tano.
Sawa, umesikia maoni ya awali?
Itakuwa la tano hilo.
Na toka la tano.
Tulipanga tano.
Mlipanga tano. Kumbe mlikuwa tayari mnalizungumza hili.
Tulipanga tano.
Kwamba mshinde tano leo dhidi ya mnyama. Kwa nini hazitoshi yani?
Ngoja. Ngoja wewe, ngoja vitu vina load hapa.
Nini unaangalia? Unaangalia matokeo?
Azam Max. Penalty au
Nini tena tuhabarishe hivi.
elewi. Sita bado. Penalty.
Sita bado.
Penalty bwana, mkono.
Penalty kwenu au kwao?
Mkono. Hii hapa Max anapiga Aziz Ki. Penalty. Na yeye anakwenda kupiga Stephane Aziz Ki.
Tuiangalie hapa live.
Hawa pige Max apige hat-trick.
Iwe safi.
Kwa kiufupi, yani tunasema hivi.
Kadi ya njano.
Kuna penalty bwana, ngoja.
Hapa tu ila Yanga mmebebwa.
Ngoja tuangalie penalty, ngoja tuangalie penalty. Penalty.
Haiwezekani. Kwa nini faulo zetu sisi wazikate?
Kweli. Tuta clear.
Ali Shabani Kamwe.
Kwa nini wazikate?
Tuta clear. Hiyo.
Tuta clear.
Apige Max hat-trick.
Hiyo hat-trick. Ngoja tuone hapa.
Baada ya Kibadeni anafuata Max.
Ngoja tuone semaje hapa.
Huyu Manula angebaki hospitali.
Amepona wadai.
Saizi Andre.
Yuko fiti.
Huyo Manula anaompa hela huyo. Tumbo la babake Manula
Anapiga Pacome Profesa Zouzoua.
Zidane.
Nicho wewe Yanga wameamua wapige wote. Umeona? Hii Max ile map itimie.
Piga Pacome. Yeah, okay.
Haya. Aisha amekimbia Aisha amekimbia sindano ile goli.
Sasa
Wameshangilia huku huku.
uko tayari. Kule tayari.
Goli.
Ulishawahi kuwa kwa mtu, twende ali.
Haya.
Ulishawahi kuwa kwa mtu.
Hapa kama mpenja. Profesa mpira. Profesa mpira Pacome. Bwana goli.
Tuendelee. Si hatujaona.
Pacome Zouzoua amerudi
Si hatujaona.
Haijawahi kutokea.
umbali mrefu kidogo. Moja. Aisha arukaruka. Aisha arukaruka. Aishi. Oh! Tabule. Ah! Hamza! Baada ya ngapi? Dakika 86. Kuna lingine.
Ebana isivyo bahati, umezungukwa na watani.
Sisi familia. Familia watu wa boli.
Watu wa mpira wote.
Watu wa boli, familia. Sisi tulikuja leo kwa kazi kubwa hizi tatu.
Tatu.
Namba moja, kwanza kukata ngebe. Katikati meno yalikuwa mengi sana.
Mgeni rasmi Kibu.
Tunakata ngebe. Mgeni rasmi sasa hizi kuna bandage pale. Ametulia pale, kuna bandage, anachuliwa.
Mmeweka pembeni.
Amechuliwa amekaa pembeni. Wano
Sasa mgeni ni yenu ilikuwa kumaliza yeye kwanza.
ndio yuko bench, anachuliwa sasa hizi msuli.
Yaani yule yule
Kipindi mnawafunga 5 JKT na KMC walisema wale ni
Waliona kama utani kipindi JKT anakula hamsa, waliona utani.
Wamekula wao.
Bado moja.
Hali historia imeandikwa.
Amemuumiza kwanza.
Kwa mara ya kwanza tangu umekuwa afisa habari umeshinda dhidi ya Simba.
Kaka, hawa walisemaje? Mvua ikinyesha, mvua ikinyesha Yanga anakufa.
Ali tangu umekuwa afisa habari umeshinda mchezo wa kwanza dhidi ya Simba.
Mvua ikinyesha Yanga anakufa.
Mnaongea maneno
Mnaongea hivyo alafu
Ali.
Akaja akaleta maneno, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu.
na mvua ilivyonyesha.
Yule Bao waelewi.
Ali,
Kocha wetu sisi anakwenda kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia mule.
Mama yangu wewe.
Kuna mchezaji wetu tunamfuatilia kwenye hizo mechi, yule haelewi.
Ndio.
Bwana kocha alikuwa anakwenda anatufaa. Anatufaa.
Kuelewa.
Tabule. La, njoo ndugu yangu. Ngapi ngapi umeacha huko ndani? 5 5 1. Pole.
Lakini wewe mtazamaji wa Azam kaingiza na kitu.
Ah, pole. Pole pole ndugu yangu.
Bana
Pole.
Ali Kamwe.
Safi sana. Fair play, fair play.
Jamaa umempa kitu.
Ndio.
Kaingia nacho uwanjani.
Eh?
Kwa nini?
Na zilikuwa 6.
Umempa nini? Umempa nini?
Zilikuwa 6 ndugu yangu.
Umempa kitu kaingia nacho uwanjani.
Eh?
Tunaenda kuangalia mechi.
Acheni chawi.
Eh?
Tunaenda kuangalia mechi.
Niangalie mechi ya nini?
Umempa mtu.
Mimi niko hapa na kula burudani.
Alizungumza hili kwa uchache. Tangu umekuwa afisa habari umeshinda kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba.
Umeshinda nyingi.
Unajisikiaje? Umeshinda nyingi.
Najisikia raha sana.
Kwa nini hatuenda kuangalia mechi?
Najisikia raha sana. Mjomba. Hasira kamalizia kwa mkeo mjomba, taratibu. Acha hasira ndugu yangu. Nyie mmetufunga mbili tulitoka kimya hapa. Ndio football, ukifungwa unakubali au sio bwana? Safi mtani.
Lakini mjomba, kile kitu hatari kile.
Ndio mjomba. Hatari eh? Si msema nyie kwenye mvua mfungwi.
Misri. Nenda nacho na Misri.
Ali tano nyingi.
Sasa leo tumepeleka ujumbe Afrika.
Ndio, kwa nini
Wapi?
Tungeidhalilisha sana hizi timu 10 bora Afrika ifungwe na timu ya mchongo hii.
Kwa nini uko nje ya uwanja?
Kafu akatudharau mno. Sasa tumempiga huyu bado shosti yake Disemba 2.
Shosti yake ni nani? Shosti yake ni nani?
Wale sumbuana sumbuana kwenye mashindano ya mchongo wale.
Ali ni Ali, furaha yako tuelezee, uko moto sana.
Huyo bado yeye. Ndugu yangu.
Tuelezee namna ambavyo una feel sasa hivi.
6. Kumbe dakika zongeza. Eh bwana vipi? Safi.
Ali bwana bwana waache bwana Ali acha bwana.
Ali, hongera ndugu yangu. Hongera sana.
Babu vipi, mbona maneno hayatoki?
Hongera sana ndugu yangu.
Huna meno, mbona maneno hayatoki?
Safi.
Unasemaje?
Hongera sana. Hongera sana shehe wangu.
Bwana si hapa.
Leo
Jezi ya Diarra hiyo wewe.
Ali mpira ujeshi huko.
Kwani umevaa jezi?
Eh?
Umevaa jezi?
Mpira ujeshi
Mimi niko na uhakika kaka. Sisi wiki hii yote hii tupo kimya.
Kwa nini
Tulikuwa tunawaambia tu ni Tabulele alafu raha. Kwa maana yake nini? Sisi tuna sababu zetu.
Ilikuwa na maana gani Tabulele?
Sababu zetu tulikuwa tunazitafuta.
Na ndio hizi za tano.
Wakaingia kwenye mfumo. Hamza.
No.
Mvua. Walisema wao kwenye mvua. Tukaja na mamvuli baba. Tukaja na miamvuli.
Zidi kidogo.
Eh bana, lakini ndugu zangu, ngoja kwanza ngoja. Eh bana, tuacheni utani. Tuongeeni football. Tano nyingi wanangu, uongo.
Kwa nini uvae jezi ya kipa?
Sijavunja rekodi bado.
Kwa nini uvae jezi ya kipa?
Wageukie huko, wageukie huko.
Nyinyi mngekuwa na akili, mngempa Zingeli akavunja rekodi.
Njooni muongee na Ali.
Hapana, tulitaka ile map yote itimie.
Nini? Nini?
Yaani Max afunge, Azizi afunge na Pacome afunge. Tano nyingi ndugu zanguni. Eh bana, zile mbona ngoma stoki.
Ongeeni Ali.
Bana ni semaji la Young Africans furaha baada ya kupata ushindi wa goli 5-0 kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Simba.
Umeona ile inazingua sana. Lakini interview iko fresh. Yeah. Ngoja, eh? Eh? Tuachane naye. Sawa. Ngoja ni kuna naye hapa.